Kipekee kabisa ni mshukuru kwanza mchungaji kiongozi ambaye ametupa kufika mahali hapa au kutupokea. Nibarikiwe pia na jopo la maskofu na wachungaji pamoja na viongozi wa serikali. Nimefurahi pia kumuona rafiki yangu pale Yohana Sento. Mungu akubariki sana, umeonyesha upendo wa pekee kwa kijana wetu. Nipende kusema hivi, watu wameongea mengi, hata mimi nimekuwa sehemu ya kuwa kule gerezani wakati kijana wetu au nimesema, sikia mzee unasema ni kijana wako kule gerezani, aliniomba, alinifuata akaniambia, nimesikia huduma yako, nimesikia maneno yako unapohubiri huku ndani, ninaomba uwe mchungaji wangu gerezani. Kwa hiyo tumekuwa tunaomba Mungu kule, tunatiana moyo. Na siku moja wakati tunaomba Mungu, nafikiri wewe hujui nini maana ya gerezani au kuwa mfungwa. Mimi nimeishi, huyu anajua nini maana ya ufungwa. Ulikuwa DC, lakini usingejua hicho ambacho nini maana ya mfungwa. Lakini mimi nimeishi. Lakini kule watu wanamhitaji Mungu ili waweze kukutana na uso wa Bwana, ili waweze kupokea faraja. Nakumbuka siku moja wakati tunaongea pale na Lengai, mke wake alikuja anasikia maumivu kabisa. Nikamwambia Jessica, huyu Lengai aliyeingia akitoka atakuwa sio huyu, atakuwa mwingine kabisa. Atakuwa mwingine kabisa. Na tulikuwa tunalala, tunaomba, tunalala chini saa nyingine, tunalala mahali tunaomba Mungu. Siku moja nikamwambia, mimi ni mchungaji, lakini pia ni mwalimu, lakini kwenye swala la unabii ninakuwaga makini sana. Siku moja tunaomba, nikamwambia Lengai, chukua daftari na kalamu, andika. Andika haya ninayokuambia, atakuwa shahidi. Lakini alichokiandika na alichokiweka, ameniambia mpaka sasa hivi anacho. Lakini kesho yake akaja kuchukuliwa akapelekwa Moshi kwa ajili ya taratibu za kuanza kutoka. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo maombi yanapasua milima. Kuna kitu ambacho hamjakisema hapa au hamjakisikia kuhusu Lengai. Nimekaa kule gerezani nikamwambia, hivi wewe ni nani? Akaniambia mimi professional, nimesomea masuala ya sayansi. Masuala ya sayansi. Lakini akiwa kule ndani mwaka mmoja na miezi 10, amesaidia watu kutoka kabisa. Anawaandikia rufaa. Anawasaidia free of charge. Unakuta mtu anatoka analia kabisa, anasikia maumivu. Kuna watu wanateseka. Lakini alifanya ile huduma kule kuwasaidia. Mpaka siku moja Jaji Guhai alikuja akasema, nasikia kuna kijana wetu Sabaya anawasaidia watu kutoka. Mtumieni ili muweze, kama mmezulumiwa kwa vyovyote vile whatever, lakini mtumieni. Nilimsikia jaji akizungumza, Jaji Guhai akisema kabisa. Lakini nataka nikwambie, ulienda kule kwa makusudi ya Mungu ili uwasaidie pia na wale ambao wanateseka. Wanateseka. Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, daktari. Kuna kitu watu hawajakizungumza hapa. Amefanya uboreshaji wa haki za watu. Mimi naamini kuna vyombo vya habari hapa, lakini salamu zangu ziende kwa mama yetu. Kwenye uongozi wake kumekuwa na uboreshaji. Mlundikano wa watu magerezani umepungua. Kwa nini? Kwa sababu watu waliowachagua majaji, kesi zikienda kwao wanafumua kile ambacho kimeleta utatanishi huku chini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia pongezi zangu ziende kwa mke wa Jessica. Huyu bwana amekaa gerezani wiki 92. Wiki 92. Lakini siku moja Lengai ananifuata ananiambia twende tukamsalimie. Hata mama yake alipokuwa anakuja alikuwa ananiambia twende tukamsalimie mama. Ananiambia twende ukamsalimie mke wangu amekuja. Siku moja nikamuuliza, kwa nini unampenda sana mke wako? Lengai ana tabia ya kucheka. Akanambia huyu dada amenifaa. Kwa nini? Akanambia wiki zote alizokaa jela lazima aje akaripoti kumuona mume wake. Pigie Yesu makofi. Fikiri ni ujasiri wa jinsi gani Wiki 92, mwaka mmoja na miezi 10. Lakini yule mama anakwenda kila siku Kisongo, anakwenda Moshi, anakwenda wapi kumfuata mume wake. Kule kuna watu ambao wamekaa, wanaume wamefungwa, wametelekezwa na wake zao. Wakina mama mnisamee, msije mkanipiga mawe hapa. Wametelekezwa. Leo ni kushukuru, lakini pia tunafundisha. Usimwache mume wako kule ukasema ya kwamba ndio umekuwa huru. Hautakuwa huru milele yako yote. Mfuate mume wako kule, umtie moyo kama jinsi ambavyo Jessica alimtia moyo Lengai. Mpigie Yesu makofi jamani. Pigie Yesu makofi jamani. Leo ni siku ya kushukuru, lakini napenda kusema ya kwamba tunashukuru pia kwamba mama pale na mama Lengai wamekuwa msaada mkubwa sana wa kuweza kumtia moyo. Nisichukue mambo mengi, lakini niseme ya kwamba kwa kweli Lengai amekuwa msaada mkubwa kwa wafungwa, amekuwa msaada mkubwa sana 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 sana. Kuna kijana mmoja naomba nitoe hiyo nani moja. Nimeingia jela hivi, mambo yaliyoniingiza jela sitaki niyaseme maana yake niko huru. Si ndio eh? Lakini kijana mmoja ambaye namfahamu ana familia yake amefungwa miaka 3, akanambia, wewe ni rafiki na Lengai, mpe hii judgment yangu aniangalizie, mpe judgment yangu aniangalizie.
Miaka 30.
Alifungwa miaka 30, lakini alikuwa ameshakaa miaka 3. Akanambia msaidie, maana sasa watu wanamsonga kule, bado anatumiwa na watu wengi. Lengai anakuja kugundua yule bwana anasema amefungwa kwa kumbaka zezeta. Huyo zezeta hata huyo mtu alikuwa amjui, hajafika mahakamani. Lengai akamwandikia, ikaenda kwa jaji. Jaji akasema, jamani, huyu mtu hawe huru. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ya kwamba Lengai alienda kule kwa sababu pia maadui walisema ya kwamba anateseka, lakini kumbe alikuwa anawasaidia watu wengine walioko jela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Lengai nikutie moyo sana, aliniambia naomba uje. Ni vigumu sana mchungaji Jumapili kuchukua nafasi. Lakini kwa upekee nikaomba viongozi, kwa pekee nikaomba wanakwaya, nikasema kwamba yule ni kijana wangu anakuja nyumbani tunakunywa chai, ni kijana wangu tumetembea muda mrefu, tunaomba Mungu. Sasa ananipigia simu kwamba tuanze maombi ya kufunga. Kwa hiyo nikasema nitamtengea muda. Nashukuru sana umenikaribisha na kile ambacho kilikuwa moyoni mwangu nimekisema, lakini sasa hatua nyingine mpya Mungu anakwenda kukuinulia. Mungu awabariki sana.